Jina la Bwana Yesu likatukuzwe tena wakati huu, na mapenzi yake tena yakatimizwe wakati huu, na fadhili zake Bwana Yesu zikawe juu yako tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mkuu sana na mtakatifu, mwenye upendo mwingi na uweza mwingi katika maisha yetu. Karibu tupate kuomba, tumuombe yeye atuongoze na kutuwezesha kwa yote, kwa sababu ni yote katika yote. Baba wa milele, Mfalme Mungu mtakatifu, mwenye neema na rehema, sante kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya ukuu wako na nguvu zako. Sante kwa ajili ya pendo lako, sante kwa ajili ya wema wako. Mapenzi yako Baba yakaendelee kutimizwa na nguvu zako Bwana zikaendelee kutawala. Ninakushukuru kwa sababu ni mwema na mwaminifu, wewe utupendaye na kutuosha katika damu ya milele. Ninasimama kinyume na kila mpango mbaya na kila kusudio la yule adui. Ninaomba neema yako Mungu wa neema, ninaomba na rehema na fadhili zako na uponyaji kwa wale wenye shida, wenye magonjwa, vifungo na taabu. Ninaomba mkono wako wenye kuokoa ukaokoe sasa, wewe utupae uzima na ushindi na nguvu ya kutoka katika vifungo na giza. Kwa jina la Yesu Kristo, ninapangua mipango mibaya iliyosimamishwa na yule adui, iharibike na kutoweka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa na Yesu wa Nazareti aliye hai na kuwezeshwa tena kwa wakati huu kusikiliza na kuelewa na kuponywa kwa jina la Yesu. Msaada wetu wa karibu, tunahitaji msaada wa karibu na Yesu ni msaada wetu ulio karibu. Neno lake tena katika Isaya 45, nitasoma mstari ule wa 24 tena wa 25. Isaya 45 mstari ule wa 24 mpaka wa 25. Neno la Mungu linasema, mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu, naam watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatayarika. Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Amina. Katika maisha tunayoishi tunahitaji msaada wa Mungu wetu aliye karibu, na macho yetu, akili zetu na mioyo yetu inapaswa kutazama na kuelekea kwa Mungu huyu wa pekee, kwa sababu neno lake hapa linatuhakikishia kwamba inafika wakati katika masumbufu na mahangaiko na mateso, mwanadamu huyu afike mahali aseme, kwa Bwana peke yake iko haki, iko salama. Kwa Bwana peke yake uko uzima, iko njia ya kutoka mautini. Kwa Bwana Mungu peke yake uko uweza unaoweza kunisaidia kutoka dhambini, gizani. Kwa Bwana peke yake, katika Yesu kuna uweza wa ufufuko unaoweza kunitoa kwenye vifungo vya giza na uovu na maagano mabaya. Kwa Bwana peke yake iko damu pekee isiyoweza kulinganishwa, kufananishwa, yenye uweza na nguvu, ile damu ya Yesu Kristo. Kwa Bwana peke yake liko jina liitwalo jina la Yesu, linalopewa heshima na litakalotukuka, lililotukuka, lililo na uweza kote pote, wakati wote, katika dunia na katika mbingu. Jina la Yesu. Watu wanatafuta haki, wanatafuta kutoka mahali walipokwama. Ndipo neno la Bwana linatuelekeza na kutuonyesha kwamba tufike mahali tuseme kwa Bwana peke yake. Maana yake hakuna mahali pengine unapoweza kuyapata hayo au hicho unachokitafuta, lakini kwa Bwana peke yake. Ni kwa Bwana peke yake ambapo iko haki na nguvu, haki na nguvu, haki ya nguvu na nguvu ya haki, haki ya nguvu na nguvu ya haki, nguvu ya haki, haki ya kweli. Kwa Bwana peke yake iko njia, kwa Bwana peke yake iko nguvu ya pekee, kwa Bwana peke yake iko haki. Basi afike mtu mahali sasa, mimi na wewe tufike mahali tuendelee kusema kwa Bwana peke yake. Wakati ambapo itafika misukosuko, mateso na maonevu na uharibifu, tunafika mahali tunasema kwa Bwana peke yake.
Kwenye dunia tunayoishi lazima tufike mahali tuseme kwa Bwana peke yake uko msaada wa karibu, kwa Bwana peke yake iko njia iletayo uzima, kwa Bwana Yesu peke yake iko njia ya wokovu, kwa Bwana Yesu peke yake uko uweza wa kutuponya. Haleluya, haleluya. Na msaada wetu wa karibu, njia ya kututoa katika mauti, kwa Yesu peke yake iko njia ya kweli. Na hapa anasema habari ya nguvu na haki, habari ya nguvu na haki. Kuna nguvu nyingi za kitawala, kuna nguvu za ufalme wa giza, lakini kuna nguvu za ufalme wa Mungu wetu, kuna nguvu za kibinadamu, kuna nguvu za fedha, kuna nguvu za mali, lakini kwa Bwana peke yake iko nguvu isiyoweza kulinganishwa wala kuzuiwa katika kutenda, katika kuponya, katika kuokoa, katika kubariki. Kwa Bwana peke yake, kwa Mungu wetu peke yake, kwa Yesu wetu peke yake. Amini hivyo, jua hivyo. Inawezekana kuna mambo mengi au kuna vita ulionayo au kuna mashambulizi unayokutana nayo ulionayo, basi ndipo hapo tunafika mahali tunasimama kusema kwa Bwana Mungu peke yake, kwa Yesu peke yake iko nguvu ya kipekee na ipo haki ya kipekee. Ndivyo ilivyo, kwake peke yake, sio mahali pengine. Haleluya, peke yake. Alafu anasema katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Katika Bwana wazao walio wake wanapewa nguvu, wanapewa haki, wanapewa kutukuka, wanatukuzwa, watainuliwa. Ni kwa Bwana peke yake ndipo penye ushindi, ni kwa Bwana peke yake ndipo penye uweza, ni kwa Mungu wetu peke yake ndipo tutapewa haki na nguvu na njia ya kweli. Haleluya. Na anasema wote walionikasirikia watatayarika. Usifike mahali ukatayarika, usifike mahali ukatayarika. Endelea kufika mahali pa kusema hakika Mungu wangu ni Bwana. Usikasirike kwa sababu ya unayokutana nayo au unayotendewa. Endelea kusimama na Bwana ukijua kwake peke yake iko salama, uko ushindi kwake peke yake. Anasema waliokasirika watatayarika, maana yake walioshindwa kuvumilia au waliokasirishwa na mapenzi ya Mungu watafika mahali pa kutayarika. Lakini wewe endelea kumgoja, endelea kumtumikia Yesu Kristo, endelea kutenda haki, tafuta haki. Haleluya. Unatafuta njia ya kutoka mahali ulipokwama, kwa Bwana peke yake iko njia itakayokutoa, itakayokutoa kimaisha, itakayokutoa katika mambo yote, kiroho, kimwili, kiuchumi, kibiashara, kielimu, kimasomo, afya, katika hali zozote iko njia kwa Bwana peke yake. Tunatazama tena siku ya leo kusema hakika kwa Bwana Mungu wangu peke yake, kwa Yesu wangu peke yake iko njia ya kunitoa, iko njia ya kunivusha, iko njia ya kwa Bwana Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Kwake peke yake tunapata salama, tunapata njia, tunapata ushindi kwake peke yake. Unatafuta haki, haki ya kweli inapatikana kwake. Oh, neema ya Mungu ni kuu sana na uweza wake ni mkuu sana. Angalia Isaya 50 na mstari ule wa 8. Angalia Isaya 50 na mstari ule wa 8. Isaya 50 na mstari ule wa 8. Neno la Mungu linatufundisha kitu kizuri. Isaya 50:8 anasema, yeye anipatiaye haki yangu yu karibu, ni nani atakayeshindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hasimu yangu? Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu. Anayeweza kukupatia haki yako yupo karibu, haiko mbali. Lakini niseme pia, haki yako unayotafuta, haki ambayo unatafuta katika Bwana kwa kulitegemea neno la Mungu, kwa imani katika Yesu Kristo, haki yako i karibu. Anayekupatia hiyo haki yuko karibu, hayuko mbali.
Yuko karibu, hayuko mbali. Mngoje Bwana, endelea kumngoja, endelea kuamini na kukaa kwake peke yake. Atakupa njia na haki, atakupatia. Yeye anipatia haki yangu yu karibu. Ni nani atakayeshindana nami? Nani atashindana na wewe unayemtumainia Bwana? Mtu anaye mwombaji na anayemtegemea Yesu na anayelishikilia neno la Mungu, usishindane naye. Yaani kaa mbali naye, usifanye mchezo mchezo na mtu wa namna hiyo ambaye ana Yesu, ana maombi, ana neno, ana imani kwa Yesu. Yaani mtu ni wa pekee, ni wa kipekee sana, sio wa kuchezewa chezewa. Na anasema ni nani atakayeshindana nami? Kwa sababu anayepatia haki, ambaye amekusudia kutubarikia, anayekusudia kukufungulia mlango, yu karibu, hayuko mbali. Basi endelea kuamini na endelea kumtegemea Bwana. Weka tumaini lako siku zote kwake, weka imani yako siku zote kwake, wakati wote, siku zote. Haleluya, haleluya. Twende 57 Isaya pia, Isaya 57 mstari ule wa 10 anasema hivi: ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini hukusema hapana matumaini. Ulipata kuhuishwa nguvu zako, kwa sababu hiyo hukuugua. Kuna watu wanaweza wakawa wamechoka kwa sababu ya urefu wa mambo wanayokabiliana nayo. Kwa hiyo muda mrefu, hiyo njia imekuwa ni ndefu na ambayo unakumbana na hayo. Lakini inawezekana unatafuta haki yako na umefika mahali umechoshwa kwa sababu unapambana na watu ambao wanatumia nguvu za giza au wanatumia hela. Wewe endelea kusema kwamba kwa Bwana Mungu wangu peke yake iko haki ya kweli, naye anipatie haki yangu yu karibu, wala usichoke. Anasema usichoke na matumaini yakaondoka. Huyu anasema, anaambiwa, anapongezwa, anabarikiwa kwamba pamoja na urefu wa safari na njia, lakini hukufika mahali ukasema hapana matumaini. Bado ulisema matumaini yapo, ushindi upo. Nawe fika mahali endelea kusema ushindi upo, ninamwamini Bwana wangu, hata nitupa hata niacha. Haleluya! Hawezi. Angalia pale tena kwenye Isaya ile 45, Isaya ile 45, hebu turudi tena pale 46 mstari wa 10. Isaya 46 mstari wa 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu wetu ni Mungu atangazaye mwisho tangu mwanzo. Tangu mwanzoni utangaza mwisho na kusema shauri lake litasimama. Oh, mambo yake yaliyokusudiwa yatatimia. Yeye ni Mungu atutangaziaye mwisho wetu tangu mwanzo wetu. Kabla ya kuanza, kabla ya kuwepo, yeye ametengeneza mazingira ya mwanzo na mazingira ya mwisho. Pote wakati wote amekwisha kutukusudia. Yeye ana njia za kututoa mautini, njia za kututoa kwenye maangamizo, njia za kututoa kwenye mitego ya wabaya. Hatunasi, hatutanasa. Mungu anatupenda. Endelea kumpenda Yesu, endelea kumpenda Mungu, endelea kumkaribia Bwana. Anasema yeye ametangaza mwisho tangu mwanzo. Haleluya! Amekwisha kutangaza mwisho tangu mwanzo. Ni mwaminifu sana, ni mwema sana, wa rehema sana, wa mwaminifu sana. Ulikuwa umechoka kwa njia yako, lakini ukusema hapana matumaini. Usichoke. Yesu anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema imetupasa kuomba siku zote, wala tusikate tamaa. Tumaini letu ni kwa Bwana, hakika msaada wa karibu, kwa sababu wako wakatishaji tamaa, wako watakao kuvunja moyo. Unaweza ukamtegemea mtu, huyo mtu akakuvuruga kabisa, akakuchosha kabisa, akakuondolea ile hamu, kile ulichokuwa unatarajia. Lakini Yesu ni mwaminifu na wa haki, yeye ni mwema sana. Mwamini tu, endelea kusimama kwa Bwana ukimtegemea Bwana, endelea kumtazama yeye, Maana ni mwaminifu. Kwa Bwana peke yake iko haki. Watu wanatafuta haki, watu wanatafuta njia. Unatafuta njia, unatafuta haki. Usisumbuke katika mambo ya dunia. Angalia, usikubali kutumia nguvu za akili. Usikubali kutumia nguvu za akili kwa lile unalolipigania, kwa lile unalolitafuta, kwa maisha unayoishi. Usikubali kutumia nguvu za akili kama msaada wako, bali tumia nguvu ya neno la Mungu, tumia jina la Yesu, tumia imani katika Yesu Kristo, naye atatimiza mapenzi yake yote aliyekutangazia mwisho tangu mwanzo. Angalia, usitumie nguvu ya akili wala usitumie nguvu ya elimu yako wala nguvu ya fedha zako ukafikiria umefika. Biblia katika masomo tuliyojifunza, nafikiri wiki ile iliyopita, anasema ni nini tunaweza kujivunia? Unaweza ukajivunia kitu gani? Ni yule aliye na Bwana, ni yule anayejua njia ya Bwana, ni yule anayejua mapenzi ya Bwana, yule aliye na Yesu. Huyu anaweza akawa anajivunia nina Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu atangazie mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo usikubali kutumia nguvu ya akili zako katika hali yoyote ulionayo, katika mazingira yoyote, usitegemee na kuzitumia nguvu za akili zako wala chochote cha kwako, bali hicho ulicho nacho kiingize kwa Bwana, alafu Bwana akipe nguvu, Bwana akipe maarifa, Bwana atufunulie mwenyewe, atusemeshe mwenyewe, ili tuweze kutimiza mapenzi yake yaliyo mema. Ubarikiwe na Yesu. Haleluya, haleluya. Usikubali kuongozwa na mawazo yako, usikubali kuongozwa na mawazo yako, ukatawaliwa na mawazo yako, lakini ujue kwa Bwana peke yake yako mawazo safi. Anasema mawazo yangu si kama mawazo yenu, na njia zangu si kama njia zenu. Anasema njia zake ni za juu, mawazo yake ni ya juu sana, ni makubwa. Kwa hiyo kwake peke yake tunapata wazo safi, akili safi, maarifa safi, uwezo na nguvu kwa Bwana peke yake. Rabushite. Kwa Bwana iko haki, kwa Bwana iko njia ya kututoa, kwa Bwana iko njia ya kututoa. Wamekuwekea kukwama, kushindwa, uangamie. Kwa Bwana Yesu Mwokozi ana njia ya kukutoa, ya kukupitisha, ukavuka, ukaendelea, safari yako ikafika. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usikubali kuongozwa na mawazo yako. Jambo lingine, usionyeshwe njia nyingine isiyo na Mungu ukaiendea ili kufikia matamanio ulio nayo au haja ya moyo wako. Angalia, usipewe njia nyingine ambayo haina Mungu, ila njia yenye Mungu, kwa sababu yeye ndiyo njia. Anasema nitakuonyesha njia ikupasayo kuiendea, nitakufundisha na jicho langu litakutazama. Anatupenda, tuendelee kukaa kwake, tuendelee kutafuta mapenzi ya Bwana ni nini. Usidanganyike, angalia kwa makini. Kwa hiyo usitegemee nguvu zako, akili zako, yaani usiweke hapo matumaini, weka tumaini kwa Bwana, kwenye neno la Bwana, ili neno hilo litupe maarifa na ujuzi na uwezo tupate kutoka. Tuna mahitaji mengi, Mungu amesikia, Mungu anaona, Yesu wetu anaweza. Wala usije ukaenda njia ya udanganyifu au ya kwako mwenyewe, kwa sababu unahitaji kufanikiwa. Tafuta njia ya Bwana, kaa kwenye njia ya Bwana, kaa kwenye njia ya Bwana peke yake, kwa sababu kwa yeye peke yake tunapata ushindi na nguvu. Kwake Bwana liko wazo la kipekee kabisa, liko wazo la pekee. Ndio sababu anasema yeye ametangaza mwisho tangu mwanzo. Yeye amekwisha kutangaza mwisho tangu mwanzo, katika ile Isaya 46 mstari ule wa 10. Alafu akamalizia kusema, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu atayatimiza mapenzi yake yote mwaka huu, majira yote, nyakati zote. Tunategemea, tunaamini anakwenda kuyatimiza mapenzi yake yote, na yeye atafanya, hufanya, anayatimiza yale mapenzi yake mazuri aliyoyakusudia. Mungu amekusudia Litafanyika. Mwamini, mtegemee sana, endelea kukaa kwake. Basi mmoja atasema kwa Bwana peke yake iko njia, peke yake uko uweza, kwa Bwana peke yake kuna msamaha wa dhambi, kwa Bwana Mungu wangu peke yake uko wokovu usioweza kulinganishwa, kwa Bwana wangu Yesu Kristo peke yake iko damu inayoweza kunikomboa, kwa Bwana Yesu peke yake uko uweza na nguvu utakaonitoa, utakaonifanikisha, utakaonipitisha mahali palipowekwa mitego, miiba na mashimo. Bwana Yesu anayo njia ya kukupitisha, ana uwezo wa kukuvusha. Endelea kumtumaini, tafakari neno lake, tafakari wema wake na upendo wake, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Weka mkono kwenye kifua chako, inua mkono wako pia mmoja juu, sema: E Mungu Baba yangu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Nimelisikia neno lako, neno lako hakika ni ndio, nalo limenihakikishia kwamba kwako peke yako ramashaya baba iko njia rikisana mashaya uko uweza niko sirima, ziko nguvu kwako Bwana, huko uzima kwako Jehova resi karababa, huko uweza na nguvu Bwana, kwako peke yako ninapata tumaini, ninapata njia, ninapata msaada, ninapata ushindi. Sema tena, kwako peke yako ninapata wokovu wa nafsi yangu na maisha yangu na nyumba yangu na kila kitu changu. Bwana Yesu, kwako peke yako ninapata neema, neema isiyoweza kuwepo popote. Ninapata nguvu ambazo haziko kokote. Wewe utangazaye mwisho tangu mwanzo, Bwana nitangazie, nijue ndani yangu, nisaidie na kuhitaji, na kuhitaji. Naomba neema yako na nguvu zako Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji huyu. Endelea kuomba mpendwa, endelea kuomba na wewe, nguvu zake aliye juu zikujilie na uone ya kwamba kwa Bwana peke yake kuna baraka na neema na ushindi na nguvu. Kwa Bwana peke yake, kwako Jehova tunapata macho ya kuona, sauti, akili safi, maisha bora, uweza na nguvu. Kwako peke yako Bwana tunapata salama kwenye maisha yetu, kwenye kanisa, kwenye taifa letu. Kwako peke yako tunapata viongozi walio bora, viongozi walio na hofu ya Mungu. Kwako peke yako Bwana. Wewe Bwana, weka kichwa ndani ya Tanzania. Tunahitaji kichwa kama walioweka kichwa. Ukasema wewe Bwana unaweka kichwa ambaye ataongoza watu wako. Tuinulie mfalme Bwana kwa uweza wako, sawa sawa na mapenzi yako. Tuwekee baba wa nyumba ya Tanzania, baba wa nyumba ya Tanzania, baba wa nyumba ya Tanzania. Yesu, kwako peke yako twaweza kupata huyo baba, twaweza kupata uongozi, twaweza kupata utawala wa haki mzuri, twaweza kupata neema tena. Mapenzi yako Baba yakatimizwe kwa watu wako wanaongoja njia yako Bwana, ukaponye na kuokoa Bwana, ukafadhili na kurehemu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Huyo aliye na ugonjwa na ukemea ugonjwa, na kemea mawazo ya kushindwa, na kemea mawazo mabaya, na ikemea hiyo roho ya mawazo mabaya. Iachie fikira zako, iachie fahamu zako, iachie moyo wako kwa jina la Yesu. Oh, amini kwamba kwa Bwana peke yake sasa huko uweza na nguvu, huko uweza na nguvu, iko haki ya kweli, huko uzima, huko ushindi. Utatoka unashinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazi za kuzimu na mauti ninazikemea, ninaziharibu, ninavuruga mipango mibaya ambayo amekutengenezea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa Bwana peke yake huko uweza na nguvu, kwa Yesu wetu peke yake tunapata kila kinachohitajika na nguvu na uweza, tunashinda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu ya fadhili zako.
Wewe ni mwaminifu na mwema. Ruhusu hiyo neema yako tena juu ya maisha yetu, kwenye malango yetu. Damu ya Yesu ikanene mema, kwa kuwa hatuna damu nyingine yenye uzima na ushindi na uweza kama hii. Asante kwa sababu kwako tunashinda, tunapata wokovu, tunapata neema. Wewe ni mwema na mwaminifu. E mtakatifu, e mtakatifu, e mtakatifu, Mungu wa utukufu, Baba wa rehema na neema, Baba wa milele na mfalme wa falme, Jehova, kwa rehema na neema na pendo lako, ninaomba pendo lako la milele likaendelee kutawala watu wako, akili, ufahamu, mioyo ikajue kwako peke yako wanaweza kujipatia ushindi, wanaweza kujipatia haki, wanaweza kujipatia njia itakayowafikisha, njia ambayo inawapasa kupita. Ninaomba Baba uwasaidie vijana wa Tanzania, vijana ndani ya kanisa, vijana kwenye familia zetu. E Bwana, waangazie, wajalie, wabarikie kwa uweza wako, mfalme mkuu na Baba wa milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zake aliye juu zikusaidie, zikusaidie, akupe njia, akupe sasa maarifa na hekima na ufunuo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pewa kibali na ushindi, pewa na nguvu na uwezo, endelea mbele kuchanua katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, kwako peke yako kuna uzima, kuna baraka, kuna haki, kuna njia. Kwako Yesu peke yako. Mwambie nami nimekuja, nimekukimbilia Yesu, najua wewe utanipa njia, baraka, mafanikio, ushindi, haki kwenye lile jambo, kwenye ile kesi. Bwana anayo haki yako, anayo njia ya wewe kutoka hapo walipokwamisha mambo yako, kwa jina la Yesu. Ndivyo ilivyo, tunaamini, amini, endelea kuamini. Amen. Barikiwa na Yesu sana na sana. Karibu tena wakati mwingine. Kumbuka jambo pia muhimu, kumbuka kuendelea kutuombea, kumbuka kuendelea kuachilia sadaka yako kwa ajili ya uinjilisti ambao tutaupeleka huko na huko vijijini. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Elimlinzi Mbise. Kumbuka kushare, kumbuka kulike, kumbuka kucomment hapo kwenye simu yako hapo chini utaona. Basi subscribe kama hujafanya hivyo, kwa utukufu wa Bwana Yesu. Na hayo mengine yote karibu kushiriki, na baraka na neema ya Bwana Yesu ikawe pamoja na wewe sasa na hata milele yote. Nikupe namba ambazo unaweza ukazitumia, namba za simu, namba za kwa ajili ya maombi na sadaka ni hizo ambazo nakutajia sasa, ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel, inairudia tena 0787 62 75 91. Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena 0762 282 439 ni Vodacom. Neema ya Bwana Yesu iwe juu yako. Barikiwa kwa ushiriki wako wa maombi, maombezi na sadaka na huduma hii sasa na siku zote. Amen, amen.